Mtazamaji wa Maximum TV, niko na Bruno hapa. Kati ya kitu ambacho anakipenda sana Bruno, watu wengi sana, ni jinsi ya uelezaji wake na jinsi ya akili zake, jinsi alivyo. Amesifiwa sana, ni mtoto ambaye ana akili nyingi sana, na kutokana na biashara ambayo amebuni kwa ajili ya kusaidia familia yake. Bruno, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Kie basi mdogo wangu.
Shikamoo.
Ba, vipi? Jana ulienda shule?
Eh, ndio.
Ulienda shule? Ulienda saa ngapi shuleni?
Nilienda saa 12.
Saa 12 asubuhi.
Ndio.
Na ukarudi saa ngapi?
Nikarudi saa 8.
Saa 8. Jana vipi, ulienda kuuza mbilimbi zako?
Jana sikuweza kwenda.
Kwa nini?
Jana sikuweza kwenda kwa sababu nilifokewa.
Ulipokewa na nani?
Yule kuna mama alipiga alinikataza akaniambia kwamba nisiwe naenda tena kuuza limbilimbi kwa atakuwa ananisomesha tusheni.
Kwa ina maana alikataa kabisa, akakwambia usiende kuuza mbilimbi, atakuwa anakusomesha tusheni.
Ndio.
Na akakutumia na hela tusheni.
Sijajua kama ametuma.
Lakini alimwambia mama na akakwambia usiende tena kuuza.
Akasema atatuma.
Kwako wewe unaonaje hiyo?
Naona nimshukuru tu Mungu kwa nafasi ninayopewa kwa sababu ni nzuri, inaweza kunisaidia katika masomo yangu kuongeza bidii. Ndio.
Kwa ukazane basi katika kusoma, sawa?
Ndio.
Watu wengi sana wamekusifia, watu wengi sana wanakupenda kwa sababu una akili, sawa?
Ndio.
Basi ukazane kwenye nini?
Masomo.
Unaahidi nini hapa watazamaji wanakutazama hivi sasa?
Ninachoahidi kuwa nitaongeza bidii katika masomo yangu na nitafaulu. Ndio.
Hai, nataka unipe sasa utofauti tangia siku ile sisi tulivyokuja hapa mpaka leo hii.
Tangu siku zile nilipokuja hapa nyumbani angalau walikuwa wanapiga simu wanarusha, angalau sasa hivi kidogo baba anapata kula kwa wakati. Ndio.
Basi.
Ndio.
Vitu vyako vya shule ni kipi na kipi ambacho hakijakamilika bado?
Sasa hivi tu ni madaftari yangu yamepungua.
Ambao ni kama madaftari mangapi?
Ni daftari moja ambalo limeisha. Ndio.
Na uniform zako zote ziko kamili?
Fomu zangu zipo kamili.
Eti. Zote ziko kamili?
Hapana.
Namsikia mama pembeni anaongea.
Hapana, pensi yangu tu ndio imeisha.
Pensi yako. Haya, unaambia nini watazamaji kwa yote yale ambayo wamewachangia, wamewezesha mpaka baba yako ameweza kupata tena chakula, mama yako kidogo naye kidogo sasa hivi ana afueni, ana amani kidogo kwenye moyo wake. Unawaambia nini?
Nashukuru sana kwa mlivyo nisaidia, nasaidia pia wazazi wangu. Ila ninachowaomba mnisaidie tu niweze kupata hela ya shule kuelekea shule, niongeze bidii katika masomo yangu. Ndio.
Ndoto zako bado ni zile zile?
Ndio.
Hautabadilika hata kidogo?
Sitabadilika.
Ni mfano mtu akisema nataka nikuchukue bwana niende nikakusomeshe, utakubali?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nishazoea kukaa na mama yangu hapa, tunasaidiana, mama anaumwa, anahangaika mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kukaa mbali na wazazi wangu.
Napenda sana wazazi wako.
Ndio.
Na huwezi kukaa mbali na wazazi wako.
Ndio.
Ni kitu gani hasa ukiwa una enjoy kwenye moyo wako ukimwona baba na mama?
Baba na mama tu kuna muda huwa wananiambia jitahidi tu kwenye masomo, yani wananigea msisitizo. Wananifurahisha, mfano na huzuni, naumwa na wananihangaikia.
Ni kitu gani sana unakipenda kwa babako?
Babangu ananipenda, ananijali. Hata kuna siku labda nimetoka shule, maswali sijaelewa, namuuliza baba mfano ya kimila, ananijibu.
Na mnaongea vizuri, mnaelewana.
Naongea vizuri tunaelewana.
Ni kitu gani sana babako anakusihi hasa?
Baba ananisihi kwamba kwenye masomo niongeze bidii ili baadaye nije kuwa na hela yangu na nyumba yangu ili nije kuwasaidia wazazi wangu.
Una hakika ni ukiwa unasoma sana utapata hela, na ukiwa utakuwa na maisha mazuri utasaidia familia yako.
Ndio.
Na kitu gani kingine ambacho unakipenda pia kwa mamako?
Nakipenda kwa mama kwa sababu mamangu huwa anasisitiza vizuri, yani ananiongezea maarifa.
Haya bwana, siku moja natamani hata tuje shuleni kwenu tuone maendeleo pia shuleni kwenu, tushuhudie, kwa sababu umetuambia tu kwa mdomo. Tunataka siku moja na sisi tuje pale shuleni tushuhudie, tujue maendeleo yako ya kule shuleni yanaendeleaje. Umeniambia unasoma, unapenda sana masomo mawili ambayo ni lipi na lipi?
Sayansi na hisabati.
Sayansi na hisabati.
Ndio.
Kwa hiyo tuhakikishe siku inavyozidi kwenda mbele, hizo ndo ambazo tutafumua sana.
Ndio. Ndio.
Haya bwana, na kuacha ukaendelea na kazi zako. Dada yako yuko wapi? Nasikia una dada yako ambaye siku ile nilikuja nikamkosa. Hebu niitie dada yako. Huyu ndo dada yake Bruno. Siku ile nilivyokuja niliambiwa ameondoka naye, ameenda kutafuta kazi mradi tu aweze pia kusaidia familia yao. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo.
Ndio.
Una miaka mingapi?
18.
Miaka 18.
Ndio.
Form 4 umemaliza mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Ulipiga division gani?
4.
Division 4.
Yeah.
Ulikuwa unapendelea nini haswa? Ulikuwa unapenda kuwa nani baada ya kumaliza shule?
Mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Umefanikisha ndoto zako?
Bado.
Kwa nini? Vitu havija balance.
Yes.
Au hela.
Vitu vya balance na hela.
Na hela pia. Kwa hiyo ina maana ukipata chance ya kurudia unarudia tena. Ukipata chance ya kurudia ili utimize ndoto zako utarudia tena?
Kurudia sijafikiria, japokuwa sasa hivi ni kwamba nasomea English course.
Na unasomea English course kwa sababu ya nini?
Nipate tu nikisomea English course, baadaye nije nisome computer course, basi niweze kama kujiajiri mwenyewe. Au kama baadaye nikifanikiwa, kama nikiendelea tena kufuatilia masuala ya ualimu, nitaendelea.
Hiyo English course umeamua mwenyewe kutoka moyoni mwako.
Ndio.
Kuna aliyekulazimisha nini?
Hakuna.
Sasa niliambiwa na mama umeondoka umeenda kutafuta kazi. Ulienda kutafuta kazi wapi?
Ni kwamba nafanya kazi stesheni.
Station ya nani? Ya posta. Kazi gani?
Usafi katika halmashauri ya jiji.
Vipi? Leo hujaenda kazini?
Nimeenda nimerudi saa 4.
Saa 4. Nimesikia mkataba wa kazini kwenu umestopishwa.
Ni kwamba ulikuwa unaisha jana, sema umeongezewa tena mwezi mmoja.
Haya bwana, vipi maisha ya nyumbani kwenu hapa? Hebu nielezee kiufupi, mnaishi maisha gani hapa nyumbani?
Kiukweli hapa maisha magumu. Kwa baba ameumwa muda mrefu. Tangia 2016 kama nafikiri. Ndio hivyo maisha magumu. Siku unaweza mkala, siku nyingine msile, mkala mlo mmoja hivyo hivyo. Tunavyoishi.
Unamsaidiaje mamako na babako ukipata hela?
Ndio siku nyingine tunaenda tunanunua vitu, tunapika, tunakula. Kama yaani kufanya tu mahitaji hapa nyumbani. Ndio wanachangia changia, lakini mahitaji mengine nakuwa siyawezi.
Mdogo wako anaenda anauza zile chachandu. Ulikuwa unalisikia ile jambo kwamba mdogo anaenda kununua anauza chachandu bali mpate hela?
Najua maana hata mwenyewe nilikuwa naenda naye kuuza, kwa sababu mwenyewe ni kwamba nimezoeana sana na watu. Wanapenda sana kuongea ongea, kwa hiyo naenda pale napiga picha story huko ananunua hivyo hivyo.
Ina maana hata wewe pia ulikuwa unaenda naye kuuza chachandu.
Kila mtu anapenda njia yake.
Kwa ina maana mkirudi jioni baadaye mnaangalia mahesabu tumeuza shilingi ngapi, mradi msaidie familia.
Ndio.
Hali ya babako unaionaje?
Yaani baba sio nzuri. Kiafya sio nzuri sana, yaani sio nzuri kabisa.
Mama yako ni wewe ni mtoto wa kike, najua huko karibu sana na mama yako. Ni maneno gani hasa mama yako anakusihi hasa?
Ananiambia tu niwe makini. Ananiambia kwamba hata kama sio ya kupoteza maisha niwe makini na mdogo wangu. Maana si mdogo kuliko wote hapo.
Kuna ndugu zako ni wakubwa, wana msaada gani katika familia yenu?
Msaada hawana.
Hawana msaada. Je, ulishajaribu hata kukaa nao chini kuambia ndugu zangu kwa nini hamkumbuki familia?
Nishaongea nao, sema mimi yaani ni kwamba tu wanakuchukulia kama mdogo, lakini mimi nishawahi kukaa nao nikawaambia, wenyewe wanasema hali ngumu. Siku hiyo tutasi kugombana, tukaachana hapo. Kuzungumza tena.
Tulikuja hapo, ulipata taarifa kama tulikuja?
Niliambiwa.
Tupe tofauti tangia tulivyokuja mpaka leo hii. Nini hasa hapo kinaendelea hapa nyumbani?
Tofauti naziona. Sababu angalau sasa hata hela nauli ya kwenda station sio shida.
Kulikuwa kuna wakati unakosa paka hela nauli?
Swala la nauli.
Maana hata kazini unakuwa unatembea kwa miguu.
Kutembea sijatembea.
Ndio maana unakosaga tu nauli, inabidi unatulia tu nyumbani.
Nauli nikikosa sema kwa kuwa nimezoeana na watu wengi, naenda huko unapiga picha story, unapata 500, unapata 100 ngapi, unarudi nayo. Tena unapata hela nauli.
Lakini sasa hivi uwezekano wa kupata hela nauli
Uwezekano kupata hela nauli napata.
Kwenye akili yako nani sasa hivi, nani yuko sana kwenye akili yako? Kati ya baba na mama?
Wote.
Wote wako.
Wote watoto kwenye akili yangu.
Ukipata pesa zako nyingi sana utafanya nini katika familia yako?
Yani kama cha kwanza kama baba, maana yani alipoanguka baba ndo tumeanguka familia nzima. Yani kama baba angepona, yes, ningefurahi sana. Maana muda mrefu sana.
Haya bwana, unaambia nini watazamaji wa Maximum TV wanavyotazama hivi sasa?
Kwa tunaomba msaidie. Msaidie mzee huyo apone.